Wakati ambao hawa mitume walipokea nguvu za Mungu, ndio wakati walifanya maamuzi, hawakuwahi rudi nyuma tena, hawakuwahi rudi nyuma tena. Waliokuwa na mali zao walienda wakauza, wakaenda wakakaa pamoja. Hawakutaka kudanganyika tena na mambo yoyote. Walijua sasa ni Yesu, ni Injili, ni kuhubiri watu waokoke, wamjue Mungu. Wakati ambao Mungu alikuwa ametenga kwao kwa ajili ya kupokea imani. Acha nikwambie. Wakati ambao wanatuma kuhubiri Injili, hawakuwa na imani. Hawakuwa na imani. Hawakuamini. Walipokea imani wakati ambao walikaa Yerusalemu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Walipokaa katika maombi, Roho Mtakatifu alipokuja juu yao, ndio walithibitika ya kwamba oh, kumbe imetupasa kumwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia kwamba hiyo kazi ya Roho Mtakatifu, kwa nini alikuja Yesu akaondoka, niliwaambia kwamba tutaweza kujifunza siku nyingine, kwa maana ni somo tu kivyake. Anasema kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake. Hiyo ni mstari wa 20. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako. So hapa juu amekuambia chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. So hapa anakuambia uzima huu unapatikana vipi? Bwana Yesu asifiwe. Huu uzima na huu uhai ambao unatakiwa kuwa nao, hapa chini anakueleza unapatikana vipi. Anasema kumpenda Bwana Mungu wako. Jambo la kwanza, kumpenda Bwana Mungu wako. Haleluya. Ndio umechagua uzima. So usipompenda Bwana, automatic umechukua mauti. Usipompenda Mungu, automatically umechukua mauti. Jambo la pili akasema kuitii sauti yake. Hiyo ni ya pili. Ya tatu akasema na kushikamana naye. Kumbe kwani hiyo ndiyo uzima. Hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako. Kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti ya Bwana na kushikamana naye, kwani hiyo, haleluya, hiyo ndio uzima wako. Huo ndio uzima wako. Uzima ambao unastahili kuupata ni wakati umempenda Mungu, wakati umeitii sauti yake, wakati umeshikamana na Mungu. Kuanzia leo, niwaambie kitu, kuanzia leo mambo ya ulimwengu yasiwahi kubeba, yasiwahi kubeba. Kwa maana yakikubeba, ndio, yani katika asili ya kibinadamu yanakushinda, lakini ukiyabeba unashushwa imani. Ukiyabeba unakuwa na mashaka. Ukiyabeba hautampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautampenda Mungu. Hautampenda. Lakini tunaambiwa tukimpenda Mungu na kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako. Ambia jirani, mpende Mungu. Pende Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Mungu. Tukimpenda Mungu mambo yatabadilika. Tukimpenda Mungu tunapata uzima. Tukimpenda Mungu mambo yatabadilika. Na yeye ataachilia vitu juu yetu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hii mambo sitaki kuyarudia, tumeshajifunza hapa nyuma. Vitu Mungu atatupa, lakini ni wakati ambao tumempenda. Haleluya. Ni wakati ambao tumemwishia yeye, tumemtamani. Bwana Yesu asifiwe. Sema Yesu, ninakuomba Bwana, mimi ni mwanadamu, ninalemewa, ninashindwa, Na kuomba Bwana unijalie Roho wako Mtakatifu. Roho wako ashuke kwangu, anipe nguvu, anipe uwezo wa kufanya maamuzi dhidi yako, nikuchague wewe, nikupende wewe, nikufuate wewe. Hata kukaa katika Yerusalemu sitaweza pasipo nguvu zako. Nipe nguvu katika maombi, nipe nguvu katika imani, nipe nguvu ya kuamini ya kwamba wewe ni Mungu na unatenda. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Kolosai, maliza. Kolosai 1:22-23. Majira ya Bwana yakifika kwako mpendwa, ukisha kuipokea Injili, hakikisha kwamba umekaa katika Injili, umekaa katika imani, umekaa katika maeneo ya Mungu pasipo kugeuzwa na kitu chochote. Haleluya! Pasipo kugeuzwa na kitu chochote. Kuna vitu vinatokea mpaka mtu anafika mahali anasema hapana, mimi namkataa Mungu. Kuna mambo yanatokea mpaka Mkristo anaamua anasema hapana, mimi sitaki Mungu. Mwingine anasema hakuna Mungu. Kuna mwingine alikuwa ananiambia hakuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kaniuliza kama ako ushaimuona? Na je, ni wapi Mungu ameonekana? Ni nani aliyemuona Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Je, watu katika Agano la Kale walitamani kumuona Mungu hawakumuona? Akasema na wao wakaogopa. Lakini leo hii mtu anashawishika kabisa, anataka amuone Mungu ndiye aamini kweli Mungu yupo, ninamfuata Mungu. Yaani sijui ni upumbavu wa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Tambua kwamba Mungu yupo, wewe tambua, umpende. Maandiko yamesema amedhihirika kwetu. Kama amedhihirika, so yupo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma Wakolosai 1:22.
Katika mwili wa nyama yake,
Katika mwili wa neema yake,
kwa kufa kwake,
kwa kufa kwake Kristo,
ili awalete ninyi mbele zake
ili awalete ninyi mbele zake watakatifu,
watakatifu, wasio na mawaa wala lawama,
wasio na mawaa wala lawama,
mkidumu tu katika ile imani,
mkidumu
mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi,
hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara,
mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili
msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili
mliosikia habari zake,
mlioisikia habari zake.
iliyohubiriwa katika viumbe vyote,
Angalia, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba katika mwili wake na katika kufa kwake. Soma kwa kutoka hapo sasa. Katika kufa kwake, katika mwili wake, alafu
katika mwili wa nyama yake,
katika mwili wa nyama. Yaani Yesu alionekana katika mwili ambao ulikuwa na nyama. So Paulo anasema katika huo mwili wa nyama wake na kwa kufa kwake,
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake,
ati ukumbe Yesu alipokuwa katika mwili wa nyama na Yesu alipokufa, ati kumbe alifanya hii ili atulete
mbele zake.
mbele zake. Kumbe alifanya hivi vyote ili kutuleta mbele zake Mwenyezi Mungu. Alivyoishi katika mwili wa nyama na alipokubali kufa msalabani, ati kumbe alifanya hivi ili atulete.